Ameenda Shakahola na shida huko, ameenda Baringo, ameenda Pokot, amepeleka jeshi huko, amepeleka operation, watu kazi inafanywa mingi sana. Lakini Igembe hakuna kazi inaendelea. Nikaita Kindiki na nikaita Koome. Nikamwambia Kindiki, mimi ni Mumeru, wewe ni Mumeru, wewe Koome ni Mumeru. Imekuwaje wewe Kindiki mnaenda kufanya kazi Pokot, mnafanya Baringo, mnafanya Boni, watu wetu wanauawa? Mimi sisemi msifanye kazi Baringo, fanyeni Baringo, fanyeni Pokot, lakini pia mfanye Meru. Unasikia? Kwa nini ile nguvu unaweka Pokot, ile nguvu unaweka Marakwet, ile nguvu unaweka Samburu ya kung'ang'ana na magaidi wanaumiza watu, kwa nini wewe na ni waziri wa usalama, wewe ni Inspector General, watu wa nyumbani wanaumia na mimi niko hapa? Tukiongea tukiwa watatu. Baadaye rais aliniita akanisomea sana. Kindiki alienda akanishtaki. Akaniita akaniambia, wewe Rigathi, mbona unasomea waziri wangu unamwambia apeleke askari Meru? Wewe uko na ukabila sana, wewe ni mjinga sana. Wewe usiingilie kazi ya usalama. Nikamwambia rais, kwani hao watoto wa watu wa Meru hapana wa Kenya? Kwani hao ni watoto ya nani? Hapana watoto ya mama. Ile nguvu umeweka Pokot ya kusaidia watu ya Pokot kwenu, ile nguvu umeweka kusaidia watu ya Marakwet, ukitumia huyu Kindiki amesaidia Samburu, amesaidia Pokot, mbona yeye na ni mtu ya hapa Meru, wa Meru wanauawa, na wewe rais ndio unamwambia asaidie kwenu na asaidie kwetu? Mimi nikiwa naibu wa rais ulichaguliwa na wewe. Mimi nilienda Meru nikakutetea. Nikifika Meru watu wananiuliza maswali na watu wananiuliza maswali, wewe ni naibu wa rais, waziri wa interior ni Kindiki, Inspector General ni Koome, mbona tunauawa? Na mbona tunaona kazi inafanyika Pokot, tunaona kazi inafanyika Marakwet? Ndio rais alikuwa anasema mimi ni mkabi, lakini mimi Martin ningeambia nini watu ya Meru wakiniuliza swali, wakiniuliza wewe Rigathi, tulikuchagua, ulituambia tuchague William Ruto, mbona sisi watu ya Meru tunauawa? Mbona hakuna operation katika Igembe? Mbona operation inafanywa Samburu? Mbona operation inafanywa Marakwet? Mbona operation inafanywa Pokot? Hapa Meru kwa nini hawezi fanywa operation? Na waziri ni mtu ya hapa, Inspector General ni mtu ya hapa, we naibu wa rais ni mtu ya hapa. Sasa huyu Kindiki kwa sababu akaenda akanishtaki kwa rais. Sasa rais akaniita akanisomea, nikanyamaza. Sasa mimi hakuna kitu kingine mimi ningefanya, nikakwama mpaka leo as we speak. Yeye ni deputy president, watu watatu wameuawa. So nani atasaidia hii wa Meru?